Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako ya Hatua TV. Karibu tena katika ulimwengu wa burudani zaidi. Leo tumejikita katika entertainment, yani burudani kinoma noma. Ni miezi kadhaa sasa tangu tusiwaone Nandy pamoja na Billnass pamoja. Ni muda sasa wengi wakiwa wanatamani kuwaona wawili hao, kapo ambayo ilishaanza kuvutia na kupendeza sana, lakini saizi haionekani kuwa pamoja tena. Na ni wengi wote pande zote mbili, kila wakiulizwa hawajawahi kuthibitisha kwamba tayari wameachana. Wengi wanadai kwamba bado wapo kwenye mahusiano. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Billnass ameamua kufunguka na kuzungumza wazi juu ya ukweli ulioko kati yao yeye na Nandy. Kikubwa tu ni kwamba kweli wameachana, lakini sababu ya kuachana leo ni kwa mara ya kwanza exclusively Billnass ameamua kutuandikia na kutushirikisha kama Hatua TV. Nikusihi ungana nami tangu mwanzo wa hii video mpaka mwisho ili ujue nini ambacho Billnass amekisema juu ya mahusiano yao. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa umefungua taarifa zote na utakuwa mtu wa kwanza kupata kila video yetu pindi tu inapopandishwa hewani. Nandy ni muda mwingi sana akiulizwa kuhusu Billnass huwa anakwepa swali, lakini huwa anasema wameamua tu kuchukua break, kila mtu apumzike kwanza. Nandy saizi yuko busy na Nandy Festival ambayo of course inafanya vizuri sana, maana wasanii wengi wamekubali kumpa ushirikiano na amezunguka mikoa mingi mpaka sasa. Ilianzia Kigoma, akaenda Mwanza, akaenda Dodoma na maeneo mengine tofauti tofauti, akaenda Arusha na saizi yuko Zanzibar. Sasa Billnass ameamua kutushirikisha chanzo ama sababu iliyofanya wao mpaka sasa hii hawako pamoja. Billnass ameandika hivi: tumeachana, tatizo sina pesa. Mwanamuziki wa hip hop nchini Tanzania ambaye anafanya rap of course, Billnass kwa mara ya kwanza sasa ameamua kufunguka chanzo cha wao kuachana na mwanadada official Nandy ambaye ndiye aliyekuwa mpenzi wake kwa muda mrefu sana. Of course wameweza kudumu katika mahusiano yao kwa muda mrefu sana na amekuwa wakiwa wakishare furaha yao maeneo tofauti tofauti. Lakini kumbukwe Billnass ni miongoni mwa watu ambao wamemsupport sana Nandy katika harakati zake. Sasa Billnass mbali na kuachana na Nandy ameamua kumunfollow kabisa Nandy kwenye mtandao wa Instagram, yani kampunguza kwenye orodha ya marafiki zake. Hii itamfanya asiwe anaona hata vitu ambavyo Nandy anavifanya. Lakini si kumunfollow tu, ameandika ujumbe mwingine ambao wengi ndio umewafanya wajue kwamba kama ni mahusiano ya Nandy na Billnass basi yanaweza asiwe hivi karibuni. Ameandika hivi namnukuu: jamani, naombeni sana wanaume tutafute pesa kwanza. Hawa wanawake wana nyodo sana kama wakikuzidi pesa. Mimi amenikuta nimeamua kujiweka pembeni kwa sasa. I'm single now. Ameongea Billnass. Ameongea kwamba yeye yuko single kwa sasa, akisisitiza kabisa, ikionyesha ni mtu ambaye anazungumza kitu ambacho ana uhakika kabisa kwamba tayari yuko single, hawako pamoja tena na Nandy, tofauti na kauli ya Nandy ambaye yeye alituambia kwamba wameamua kupumzishana tu, kula break ili kila mmoja afanye mambo yake, lakini kumbe mambo si hivyo. Mambo hayana urafiki wa namna yoyote ile. Amesema kuna mambo mengi zaidi ambayo baadaye anaweza akafunguka ama akatueleza juu ya kuachana kwao, lakini kikubwa ni pesa, na ni wengi walihusisha ule wimbo wa Billnass ambao ni recently unaitwa Tatizo. Of course content iliyopo ni kwamba anazungumzia ameachwa na mpenzi wake kwa sababu hana pesa. Sasa saa hizi ndo tunaanza kupata maana halisi ya ule wimbo, kumbe kweli ulikuwa direct kabisa kwa Nandy ambaye amemwacha mshikaji kwa sababu hivyo mambo ya munde, hela ndururu, pesa ndalama. Kwa ushauri wa bure kwa Billnass, kwa wanaume wote, tutafute hela ndugu zangu. Haya mambo mengine yanakuja tu, lakini nini comment yako ni muhimu sana. Acha comment hapo chini nasi tutajibu comment yako kisawasawa. Lakini kama bado hujajiunga na familia hii, bonyeza basi ya maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia, au kwa kwenda mwisho wa hii video Umewekewa sign ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kusubscribe. Kiguse kialama ambacho umekiwekea hapo upande wako wa kulia, kina alama ama nembo ya Hatua TV. Hapo itakupeleka kwenye uwanja wa kusubscribe moja kwa moja, then turn on notification kwa kuigusa kengele. Ding! Kwa heri.